Hili nitalisema, wala sina mashaka nalo, na natamani siku kuna mtu akasirika haya maneno. Nchi inaendeshwa kwa sheria, nipelekwe kwenye vyombo vya sheria ili nikatoe ushahidi Yanga ubingwa wao endapo watakaopata wamedhulumu.
Wewe kwenye zile mechi ambazo wameshinda uona zichukuliaje Mikoi?
Kwenye mechi kuna kushinda, kuna mechi kuna suruhu, kwenye mechi kuna kufungwa. Mwandishi gani dunia hii, mwandishi gani dunia hii atakuja anaweza akakiri mbele ya kamera akasema Yanga hajafungwa na Simba Zanzibar?
Mimi hapa.
Nataka sio mtu wa mpira. Kama kamati ya masaa 72 yenyewe yenye mamlaka imesema lile goli lilikuwa halali, au ulikuwa Msumbiji kipindi kile?
Kwanza Mikoi,
Ngoja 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 ngoja, ulikuwa Msumbiji?
Ilikuwa Tanzania hapa.
Ulikuwa Tanzania?
Eh.
Unakumbuka baada ya mechi kwisha, kuna mwamuzi Kasim Mpanda alifungiwa?
Nakumbuka.
Alifungiwa kwa sababu zipi?
Kwa kushindwa kutafsiri sheria.
Moja ipi?
Kwani
Taratibu. Taratibu.
Ndio.
Taratibu.
Yeah.
Umesema amefungiwa kwa sababu ya kutotafsiri sheria. Moja unakumbuka ni ipi ambayo ilimshinda kutafsiri sheria ikampelekea kwenda kufungiwa, ikampelekea kamati itoke hadharani aseme ni kweli kwamba mwamuzi amekataa ile goli lakini ilikuwa halali?
Kwa mujibu ya kamati ya masaa 72 ndio ilisema kuwa kwamba ameshindwa kutafsiri sheria na kuamuru goli la Simba kuwekwa kati. Hiyo ni kamati ya masaa 70, lakini
Walikuwa wako sawa, wako sawa kamati.
Kwangu mimi mwamuzi akiamuru naendana sawa sawa.
Sawa, mwamuzi yeye ndo kapewa dhamana ya kusimamia mchezo kwenye sheria 17 unapata sheria namba 5 ndio unampa mamlaka mwamuzi kwa kufanya nini maamuzi. Lakini unapotengeneza kamati maana yake nini? Kumcontrol mwamuzi, wakiamini kwamba mwamuzi ni binadamu. Viko vitu vingine wanashindwa kutenda haki, unakubali hilo? Unakubaliana na mimi Kasim Mpanda kwamba hakutenda haki katika hiyo mechi? Niwaombe sana wana Simba, kesho tuko katika uwanja wa KMC, twende kuisupport team. Mimi naamini kwa namna ambavyo vijana walivyojipanga chini ya mwalimu Steven Barker tutakwenda kupata matokeo.
Tukimaliza maliza mechi ya mtani wako dhidi ya JKT Tanzania, unaiona JKT Tanzania akimsimamisha Yanga?
Ni ngumu sana kumzungumzia mtu mbaya, ni ngumu sana kumzungumzia mtu tapeli, ni ngumu sana kumzungumzia mtu ambaye anakaa kwa kufikiria wadhulumu wenziwe. Ni ngumu sana kumzungumzia mtu ambaye anatumia nguvu nyingi kwenda kuondoa furaha ya watu wengine. Tunaizungumzia Simba ya KMC.
Lakini so mechi muhimu, hata nyinyi kule kitokea lolote nyinyi mnatangazwa kama mabingwa Mikoi, na wamesema ni Okello Day, wanavaa miwani kama ya kwako.
Kuna msemo nimechukua huko huko Makondeni na dada yangu Mama Doris aliwahi kuniambia,
Ndio.
ndugu yangu Baraza kutoka Kenani Mwanza aliwahi kuniambia, ndugu yangu Baraza kutoka Arusha aliwahi kuniambia, ndege wanaofanana wanaruka
kundi moja.
Mimi nazungumzia Simba, naizungumzia timu bora kwenye ligi ya NBC. Moja, ubora wa Simba umethibitishwa na BMT, Baraza la Michezo la Nchi. Ni ngumu sana kuzungumzia watu ambao wakikaa kitafakuri. Wacha nikwambie hadithi moja. Rafiki yangu Baraza saizi kutoka Arusha akisikia hii na furahi sana.
Nipe hadithi.
Kuna muda majina mengine yanadhuru na kuna majina mengine yana faida. Sisi kwenye imani ya Kiislamu Mtume anatuambia waiteni majina watoto wenu majina mazuri, kwa sababu kuna majina mengine ukiyaita huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Mfano, mtoto wako unamwita Togopane, mtoto wako unamwita Shida njoo, utakula mchele usiku. Kwa hiyo kuna jina lingine unaita kwa faida. Mimi naamini hili jina la wananchi wanalitumia kwa faida kwenda kuwadhulumu ambao walikuwa si wananchi. Washukuru sana waandishi wa habari, na ndio maana katika mahojiano yangu hapa nimezungumza, nimeomba wana Simba kesho tukutane wapi? KMC. Kwenda kufanya nini? Kwenda kutalii. Maana yake kwenda kuisapoti timu.
Laiti tungekata tamaa, tusingehamasishana kesho twende wapi? KMC. Kwa hiyo nachozungumza kwamba hatujakata tamaa, bado tunaendelea kufanyaje? Kupambana. Shida Johnson, hujaelewa. Nimetumia neno ikiwa, ikitokezea, ndio maneno ambayo mimi natengenezea kwa kibanda cha kujifichia. Ika ndio ni maneno niliyatumia.
Kumbe umejua kama unaitengeneza kibanda.
Bado tunakata tamaa, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kama si sare ambazo zilipata mfululizo na kufungwa na Azam, pengine labda mpaka sasa mngekuwa ndio mabingwa wapya, na mnakiri kwamba kuna namna mliteleza nyinyi kama
Labda niseme jambo moja tu, ili uwe bingwa si wewe mechi zako tu ushinde, na mwingine lazima afungwe ili wewe upate kufanyaje? Kusogea. Ziko timu mwaka huu zimelazimishwa zisifungwe kwenye ligi ya NBC, zisifungwe.
Mmelazimishwa. Ukiwa na maana gani?
Maana nimezungumza dakika chache zilizopita, Kasimu Mpanda amefungiwa, waandishi leo wamejisahau.
Kumbushe.
Wako waamuzi wananchi waliwatia mfukoni, wanatembea nao kwenye mechi za maamuzi. Na ndio maana juzi kuna mtangazaji amezungumza kwenye media kubwa kwenye nchi, anasema mwamuzi amependa kuwatapeli Azam. Amesema, sio mimi, mimi mtanionea, kuna muda mwingine mimi nanukuu. Maana yake tunakosa ubingwa kwa sababu wanaotukosesha ubingwa wananchi wenye nchi yao wanaamua kufanya wanachotaka. Na ndio maana kwa mara ya kwanza kwenye nchi, unisikiza vizuri, mechi inachezwa Mbagala, watu wamekaa Kongowe.
Nakusikiliza vizuri sana.
Sheria inasema isizidi mita 100.
Ukinionyesha sheria nakupa ofa.
Kwa wanasema wako ndani ya mita 100.
Mpira unaendeshwa na kanuni. Ngoja nikufunze Johnson. Mpira unaendeshwa na sheria 17 tu. Jambo lilofanya Yanga liko kanuni, na jambo lile kanuni ile walikwenda kuiua Senegali, matokeo yake wamenyang'anywa kwenye ubingwa wa Afrika. Wewe unajua bingwa wa Afrika ni Morocco. Kwa nini Morocco kapewa ubingwa? Alimfunga Senegali kwa sababu kuna kanuni amefanyaje? Amezikiuka. Leo hii ukimujibu kwa mujibu wa kanuni, mpira hauwezi kuanzwa, si ndio? Mpaka mechi kamishina akague timu moja au timu nyingine. Johnson, leta ushahidi wapi Yanga alikaguliwa kwenye mechi ya Simba na Yanga Meja Samuel? Na ulipata wapi mamlaka kwenda kukagua timu kwenye nyumba ya mtu? Nimesema nitaongea Jumatano baada ya ligi kuisha.
KISUGU, kwa maana hiyo wewe kama mwanachama wa Simba unafikiri hata nyinyi mmechangia kama Young Africans watakuwa ubingwa?
Waliochangia waamuzi wachache wasiotakia mpira mema kwenye Tulia Johnson. Waliochangia ni waamuzi wachache waliokuwa na mpango madhubuti na mpango mkakati kuhakikisha wananchi wanakuwa nani? Mabingwa. Na ndio timu ambayo ikitokea kuwa mabingwa kwenye mechi zao waamuzi wengi wamefungiwa kuliko kwenye timu nyingine nchi yote. Nchi. Taongea Jumatano na malizia takwimu. Ndio timu pekee waamuzi waliochezesha waliandikiwa barua za onyo kuliko mtu mwingine. Huyo ndio bingwa nchi. Ndio anapatikana kwa staili ya waamuzi wengi kukemewa.
Kwa maana hiyo Yanga ni vidude vikubwa mbele yenu.
Johnson, yuko mchezaji si wa nchi kachezeshwa kama Mtanzania. Wewe unajua hiyo? Kwenye ligi hii. Ah, Damao. Njoo mbele ya nyuma mic.
Tanzania wanasema.
Kwa hiyo lazima niseme tutakwenda KMC kesho, tutakwenda kuisupport timu. Tukimaliza KMC tutatoka, tutakwenda Pemba kuisupport timu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Japokuwa mipango haijakaa sawa sawa, lakini niseme mimi nitakwenda.
Mipango
Haijakaa sawa sawa, lakini Pemba mimi nitakwenda.
Watu wanachama
Kama kulia na Mama Doris, kulia na Mama Doris, kushoto na Baraza kutoka Arusha, hapa mbele na Muselem Nasoro Muselem kutoka Sumbawanga, hapa nyuma na kaka yangu JK kutoka Botswana.
Wafanye mambo bwana.
Yuko mchezaji mmoja anachezea timu moja fullback ya kushoto, akasema kaka nitakuongeza. Niwashukuru sana waandishi wa habari.